Sasa kesho, sababu kesho tutaanza kama namba 6. Baada ya dakika 20 nitasogea namba 8. Dakika 10 za mwisho nitasogea 10, namba 10.
Dube.
Yaani lazima nifunge goli kesho inshallah. Lazima niwashone. Yaani kiwashona kama kawaida kwenye kitambaa, kwenye kibendera pembeni kule. Alafu unakuja kitambala bora.
Unawavuta.
Hatari ni wewe. Tatokea ndotoni kesho hiyo. Kwa hiyo bwana, kesho ndugu zangu waandishi wa habari tunawakaribisha, lakini wa kipekee mashabiki wa Yanga, jambo lilishaiva tayari. Jambo lipo sebuleni kwetu. Kesho ni waombe sana mtokeze kwa wingi sana kuanzia saa 2 asubuhi. Magari yatakuwa wazi. Tukitoka hapa tunakagua muziki pale. Waandishi msiondoke. Yaani pale KMC tumefunga sound haijai kufungwa uwanjani. Tumefunga KMC kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo kuanzia saa 2 asubuhi tunaomba wana Yanga wa Tanzania wote mje KMC Complex kupata burudani.
Mwandamizi ni kama mechi ishakuwa mechi kwa namna hii sasa. Hamna utani tena.
Sasa hatuna utani hapa.
Na nimekusikia pale unaniambia kwamba kuna watatu wasiingie.
Sasa unajua wale wenzetu wana wasi. Nyie timu yetu simeiona. Kuna mamluki hata mmoja. Mlivyoona, si mnawajua kila siku watu wanaongea story. Wale wamekuja na mamluki watatu. Nimezungumza na wenzangu hapa. Wameniambia bwana kiongozi haina shida. Ikiwezekana hata Mpanzu amchukue. Kwani mechi sina magoli, miamba si ipo, Mpanzu aje, atapiga miamba yake. Hamna shida. Waje wote. Yaani watu tunaona nje wale tumeruhusu waje. Sisi tushapata hii hela leo. Moja inakwenda Mafia. Au nisimalize? Hii Mafia hii inafika.
Bosi anapiga tena.
Bosi anaongeza jina.
Pemba. Tukose goli mbili pale.
Mafia Pemba.
Moja Pemba, moja Mafia.
Mhm.
Tukose goli mbili kweli kesho sisi. Tutakuwa watu wa ajabu kabisa. Tutakuwa watu wa ajabu kosa kama mbili kesho.
Leo wameenda Bagamoyo.
Hamna kazi huko.
Kila moja si msingi nazi tu.